Guys, mimi kuna kitu inanishangazanga sana, kuna kitu mimi hunishangaza. Tulikuja huku kutafuta pesa, si ndio? And then unapata mtu anafanya kazi bila kulipwa. Unakuwa unafikiria aje? Ah, mnafikirianga aje? Unajua vitu zingine hata ukicomplainia ofisi, atakuona hauko normal kabisa. Cause imagine tulikuja kazi ndio mtu alipwe every month and then unapigia ofisi kuambie sijalipwa mwezi wa ngapi, sijalipwa mwezi wa tatu, hii mwezi ameskip. Unafanya kazi kwa nini kama hujalipwa? Guys, ile siku ya kwanza ulionyesha mwarabu wako that unaweza fanya kazi bila kulipwa ama unaweza muelewa ikifika issue ya pesa, hiyo ndo siku ulipotea njia kabisa. Kama kuna kitu kwa hizi manyumba, take explanation zote, waelewe kwa kila kitu. Hata akikwambia amengojeka, muelewe, hata lia na yeye, muombee hata apone, hata ukitaka mwekelee mikono apone. But ikifika ni kulipwa, usijaribu kuelewa hawa watu ikifika side ya pesa, maanake hizo pesa wako nazo saa hii wako nazo, na hata akingojeka ako na pesa, maanake kila end month serikali inawalipa. Mwajiri wako asikwambie ati oh, sina pesa juu sijui baba amefanya nini, sijui baba ni mgonjwa, sijui baba hajaenda. Wasikwambie kitu kama hiyo. Na usiwahi waelewa guys, usiwahi. Uko na right ya kama end month imefika, itisha pesa. Usipolipwa, wakikwambia kesho, keti chini, kesho ifike ulipwe, uendelee na kazi. Waonyeshe that hakuna gari inatembeanga bila mafuta. Na sisi tunafanya kazi za nyumba, kuwekwa mafuta kwetu ni kupewa salary yetu. Waonyeshe that tunataka hizo pesa ndo tuweze kufanya hizi kazi. Usijaribu kabisa ati kuwaonyesha uko mpole hivi. No. Jaribu kukuwa mkali, jaribu kuitisha pesa yako, ukilipwa endelea na kazi. Ukikataa kulipwa wachana na kazi. Usijipendekeze kwa mtu kama hakulipi. Wacha ajue ubaya wako. Yes. Yo. Wakati mwingine guys nawaambianga, wakati unafanya kazi hata mwarabu wako akikuongelesha aje, jifanye mjinga. Hata akifanya aje, jifanye mzuri, okay? Jifanye mjinga. Lakini ikifika time ya kulipwa, hakuna ujinga inakuanga hapo. Jaribu kukua, wacha juu ukali wako. Itisha pesa yako, ni haki yako, ulipwe every month, iko kwa contract, iko wapi. Na kwanza once umekubali ati oh, tutakulipa next month inshallah. Unajua hii mwezi si kuzuri. Wakati tu umesema ni sawa, okay, mtanilipa next month. Hapo guys unakuanga ni kama umetengeneza contract yako mwenyewe yenye iko out kabisa na ofisi. Na kwa wakati mwingine unapatanga hujalipwa miezi 3 4, and then ofisi inashindwa kukusaidia. Manake ulitengeneza contract yako mwenyewe. So guys, pesa ni kila mwezi, kulipwa ni kila mwezi bila kuonyesha meno. Kwanza guys, ikifika wakati wa kuitisha pesa, hii meno hii ionekanangi, unaificha huko ndani, unakuwa mkali, unakuwa sura ya kazi. Meno hakuna kuoneshana tuna smile smile hapo, no. Ikifika wakati wa pesa, hakuna kuchukua pesa nusu. Kuna hao wenye mnachukuanga pesa nusu, oh nitakupea zingine kesho, wewe unakubali. No guys. Kazi haukufanya nusu nusu, ama ulikuwa unafanya kazi nusu? Si ulikuwa unaamuka asubuhi unasafisha hiyo nyumba, unasafisha, unawapikia, wanakula, unawaoshea kitchen, unaosha vyombo, na usiku ukienda kulala, unafunga kazi na kusafisha hiyo kitchen, inang'ara kung'ara. Ulikuwa unafanya kazi nusu nusu. Kuna siku yenye ushailala ukaacha vyombo kwa sink. Zimejaa kwa sink eti nitaamuka kuosha kesho. Ulikuwa unaosha hiyo usiku. So ikifika time ya pesa, pewa pesa. Bila kukubali explanations, bila kuonyesha uzuri wako. Si ndio? Kuavoid mambo mingi. Tulikuja huku juu ya pesa. Fanyanga kazi ukijua that pesa ndo ilituleta huku guys. Okay? Na usipowaonyesha hivyo watakutumia vibaya. Hawa watu wanakutreatingi venye umewaonyesha. Mwarabu atakutreat according to vile umemuonyesha unafaa kukuwa treated. Unaishi na yeye venye umemuonyesha wewe unafaa kuishi na wewe, anafaa kuishi na wewe, anafuata ile kitu umemuonyesha. So ukimuonyesha wewe pesa yako ni lazima every end month, itakuanga hivyo. Ukimuonyesha wewe ni mkali na pesa yako, hata joke. Na kitu ingine guys, wacheni kabisa kukopesha hawa watu pesa. Mazoeano ya kukopesha watu pesa huku, wacha kabisa.
Mtu anakulipa pesa, anakulipa leo and then kesho anakukopa. Wakati unamkopesha wewe hata una akili, umemwonyesha kabisa that hauna mahitaji. Amejua hauna mahitaji. Wengi watadhani, he, huyu kwani hana watoto? He, amenikopesha pesa. Kwa hivyo hananga mahali pa kupeleka pesa. Kwa hivyo hata pia nikikosa kumlipa hana shida. Kumbe hananga place. Wanaanza kufikiria vitu nyingi nyingi, wewe hauna mahali pa kupeleka pesa. Hauna watu wanahitaji pesa. So akikukopa pesa, mwambie sina. Sina. Hata kama uko nayo, mwambie hauna na ishi hapo. Usikubali hiyo mazoeano ikuwe mingi guys. Haikuangi mzuri na at the end of it huwa ina end up vibaya sana. Unaonanga wale watu wanasemanga nilikopesha mamangu pesa tukakosana. Sasa kukopesha mwajiri wako WAINGURU pesa ni kama kukopesha mamako pesa. Wale wazazi wa kishagi wenye hata kukupea 10 bob ni shida. Umekopesha mamako kama 10,000 huko kishagi kishagi na unataka akurudishie, zitarudi? Kurudi itakuwa kukosana. Hakuna pesa itarudi, chenye utapata ni kukosana. So hivyo ndivyo inakuanga. Ukikopesha hawa watu pesa, kukosana ndo inakujanga, na hiyo kukosana inakuumizanga wewe, na unarudishwa kwa ofisi bila kupewa hiyo pesa na hata bila kulipwa hiyo miezi ingine umefanya kazi. So guys, be careful, be safe, wacheni mazoeano and thank you so much guys for watching. Tafadhali subscribe. Bye.